Vodacom, kazi ni kwako.
Lakini lingine nizungumzie, imejitokeza kidogo, watu wanatapeliwa kuhusu wizi wa magari. Mtu anakwenda, mnunuzi anakwenda kununua gari mahali ambapo sio duka la kuuza magari. Gari limewekwa kijiweni. Unakwenda hapo Lumumba unakuta wako matapeli pale wanajifanya madarari, gari inauzwa, wewe unakwenda unauza gari. Kesho ukija kumtafuta mtu aliyekuuzia gari humuoni. Manake nishasema dalali ni yule dalali ambaye amethibitishwa na mahakama, ambaye amepewa barua ya kuthibitisha kwa mahakama imemteua kuwa dalali. Lakini hawa dalali wa mitaani si madalali, ndugu zangu. Huna sababu yoyote kwenda kununua gari kama una fedha yako kwa madalali. Nenda kanunue gari kwenye showroom zinafahamika, maduka ya kuuzia gari, mtu ana leseni, analipa kodi. Kwa hiyo akikuuzia hatakuta kwamba hilo gari na matatizo, ni rahisi kurudisha. Lakini kinachokuja, Watanzania wenzangu wa Dar es Salaam wanachoangalia ni bei, mahali penye bei ndogo. Wanakwambia bure ya gari. Maanake unaweza kununua gari milioni 4, milioni 5, lakini hiyo gari mwisho wa siku linakamatwa, ni gari la wizi, na ambaye zaidi inawezekana mtu ambaye aliibiwa hiyo gari aliuawa, unabeba mzigo ambao sio wako. Kwa hiyo nitoe wito na ushauri mkubwa sana kwa Dar es Salaam kwamba hawana sababu ya kununua magari kwa madalali. Waende wanunue magari kwenye maduka ya kuuza magari, yapo ya kutosha. Kwa sababu nimeshuhudia wiki iliyopita kuna mtu mmoja amekuja hapa, ametoa milioni zake 7 kuja kubaini gari lishaibiwa huko Mwanza. Sasa mwisho wa siku atapelekwa kwa sababu mtu aliyemuuzia hajui atampata wapi. Tumezunguka maeneo ya Lumumba kumtafuta aliyemuuzia gari, imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tujaribu sana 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 kukwepa hawa madalali. Maana yake dalali anajiita dalali, ukimwambia ana qualification gani za dalali hakuna.